Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona huyu mwenye hii akaunti ya
PAULA.
PAULA, lakini ni shabiki.
Okay.
Watu wengine wanadai bwana, huyu ni yeye huyu. Huyu ni yeye huyu. So
Kwa ni yeye kabisa.
watu kuamini hivyo, na yeye ameamua kuwakera sasa.
Mpaka mtakubali.
Ameamua kuwakera mpaka mtakubali.
Sababu hata comments ukiona pale comment zake hakuna anayesema kwamba yeye ni fake. Wanakuwa wanasema kwamba jihadhari, wewe acha punguza maneno. Kwa hiyo wanakuwa naamini ni yeye, ni yeye kwa sababu
Wanahisi ni yeye, au sio? So hapa bwana, kuna video hapa imeweza kupostiwa ambayo inamuonesha RAYVANNY akiwa kule nchini Kenya akifanya interview na nini, unajua zile, kwa sababu jana ndo alifika kule, so ameanza kutembelea vituo tofauti tofauti vya habari.
yeah. Okay.
Sasa ameposti video RAYVANNY akiwa anaimba. Hebu tuangalie hapo.
Ya manukato iko sambamba na urembo wa sura yako, mabusu ya midomo yako ni ishara ya upendo toka moyoni mwako. Naahidi nitakuwa na wewe daima, na nimezama cha mapenzi kisima. So let me sing KISS, just a kiss for you. Unanipendeza sana, yeah. My dear.
So huu ni wimbo wa Bahati Kiss, eh?
Bahati featuring RAYVANNY.
Unaona eh? Sasa kama ambavyo umetoka kuangalia, huyu jamaa anaimba bwana.
Yuko vizuri.
Tatizo tu ni watu wanazungumzia unene
Unene sio kesi, hata nani Peter Msechu ni anaimba sana lakini unene uko pale pale. Kwa hiyo unene sio kesi, sauti inatoka fresh, sisi hatuangalii.
kwenye show, watu wanasema watakuwa na hema sana.
Hata hivyo hivyo watu watakuwa naimba tu hata kwa kutembea, ile vibe la unapigisha kelele watu unarukaruka, anazipiga chini. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Sasa hapa bwana, huyu anayejiita PAULA, watu wanasema ni yeye, akaja akasema umeniweza Daddy RAYVANNY, umeniweza Daddy RAYVANNY, naomba wanawake wa Kenya msije niibia huyu, kwamba niibia huyu jamaa, maana ndo moyo wangu mimi.
PAULA anasema kwamba umeniweza sana baba. Kwamba naahidi nitakuwa na wewe daima na nimeza. Bonge la wimbo aisee. Melody kali nini, ngoma nzuri. Kwa nakwambia baby nakupenda sana. Wakenya msimuibie. PAULA anakwambia anaomba msimuibie, kwa sababu huo ndo moyo wake, ndo kazama kwenye kirefu kisima. Ni hatari sana.
So comment za watu hapa ni nyingi baada ya huyu kusema kwamba msiniibie RAYVANNY kwa sababu huyo ndo moyo wangu.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba Kenya ni bwana tunaga wanawake wa aina hiyo. Anasema but I hope the pocket is heavy, maanake natumaini mfuko wake umejaa fungu.
Uko vizuri.
Anasema we don't take empty pocket, hatuchukui wanaume ambao ni makapuku, pesa hamna.
Okay. Yaani wenyewe kama ambao ni makapuku, pesa hamna. Kwa maana pesa tu ya kula. Mungu basi tu hela tu ya kula hapa tu yani. Kwa hiyo kama pesa anayo, unaweza kumchukua. Lakini kama pesa hana, atabaki, atarudi salama PAULA, usiwaze.
Kwa hiyo wanachukua madoni tu.
Wanachukua wenye pesa zao.
Mbona Ben Pol alikuwa na hela akaolewa, akanaleta akamuoa nani?
Alipenda. Alipenda yule mdada Anerlisa. Labda sauti ya anavyoliaga Ben Pol na akasema kaka nimekuelewa. Ndio hivyo, unaweza mapenzi hayadumu. Ndio kwambia ukipata mwanamke ambaye mpenzi wako ambaye anakuzidi kipato, ni mara chache sana ambao wanadumu kwenye mahusiano. Walio wengi alikuwa anazidiwa pesa na mwanamke.
Ben Pol maana yake alikuwa anazidiwa hela na
Sasa mwanamke ana kampuni, mara kampuni la nini, sasa alafu wewe bado msanii unategemea kuimba nini, alafu ukiangalia Ben Pol zamani na sasa hivi ni tofauti kabisa. Ben Pol zamani alikuwa anaimba, alafu alikuwa yani muziki ulikuwa ameshafanya kama kazi, lakini sasa hivi kama vile mshikaji si ana issue zake zingine, yani kwenye muziki, si kwenye muziki, yani sio kwamba yuko serious kila sehemu, yani yupo robo robo, nusu nusu, sio nusu, umeona.
Anafanya uigizaji.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Hayuko serious kwenye swala la sanaa sasa hivi. Huenda atakuwa na issue zake zingine za msingi anazozifanya au karudi kwenye job yake alikuwa anafanyaga kabla hajaanza muziki.
Ipi?
Sio si akana kwa si ni mwasibu, si mwasibu. Si ambaga na lugha, ambaga na lugha. Kama unaweza kufanya kazi fanya, lakini kama utaona muziki unalipa zaidi, njoo uendelee na sanaa yako.
Okay. Huyu hapo mwingine anasema kwamba we mwenyewe umemuiba, so usitusumbue hapa.
Kaa kwa kutulia.
Kaka kutulia.
Kwa hata kama tukimchukua Wakenya wakimchukua usiwalaumu kwa sababu mwenyewe amemwibia Rayvanny.
Kwa sababu kwamba ndio iweje Kenya huwa tushobokei wa shamba.
Wale Rayvanny mshamba. Hao washamba ndo wamewaoa kina Diamond wameoa huko, Alikiba kaoa kule nini, washamba hao. Haya bana.
Kina Ben Pol.
Kina Ben Pol, Washamba hao ambao unachukulia washamba.
Kapteni hapa mimi na mke Mkenya.
Okay. Kwa vizuri, hongera sana. Mimi mwenyewe hapa nataka nikamchote Tanasha muda sio mrefu. Tutakutana huku huku. Washamba.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wacha shobo, kwani Rayvanny ni Mungu wewe? Anasema wewe dada vipi wewe, kaa kwa kutulia, wacha maneno mingi mitandaoni.
Acha shobo. Utuchobokea sisi Waswahili. Swahili Nation.
Anasema kwamba kwani Rayvanny ni Mungu?
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba wacha we. Kwa sababu kwamba we mwenyewe uliiba, alafu unasema uibiwe na nani sasa? Kwa sababu kwamba kwani ulisikia Wakenya tuna tabia ya kubadilishana? We vipi? Jimwanume lenyewe linasuka. Anasema tulimuona bila filter. We are not the type of woman. Tulimuona bila?
Filter.
So we are not the type of woman, hatuwezi tukachukuliwa na
Na huyo Rayvanny. Kwa hiyo manake kumuona vile umeshamshusha na credit kwamba mwamba wanachoangalia wanawake ni doo. Nyewe kwamba ujifanye eti sina angalia sura.
pesa.
Sura ndeni, wapo wanaume ambao wana sura za hivyo na ni wachache sana unazozitaka nyie. Watu wengi ndo kama kina Rayvanny mliomuona kashuka Nairobi pale na ile nguo zake katoka machimboni.
Bila makeup.
Katoka kwenye migodi huko.
Wewe hivi ni kweli jana ile picha ilikuwa ni mbovu tu au kweli alikuwa amevaa nguo chafu?
Rayvanny anaweza kaenda hata hivyo hivyo. Anaweza kaenda hivyo hivyo. Unakumbuka ile show ya kampeni aliendaga na ndizi jukwani alafu ametoka shambani. Kwa hiyo anaweza kaenda, yani Rayvanny anaweza katafuta kitu cha kuongelea. Unajua msanii atakuwa mbunifu. Usiende umeng'aa, watu washakuzoea kila siku ni kupendeza pendeza. Nenda tofauti sometime. Nenda tumebadilika, nenda hata una ndala kama mshopoto, peku peku nini. Maisha nenda kama kawaida, watakuongelea tu. Sasa Chiko amemuongelea jana, Kenya amemwandika sana. Sana, lakini angeenda labda smart asingeongelewa kihivyo. Lakini kwa sababu alienda na muonekano ule wakamuongelea. Na hiyo tena itakuwa inaishi, yani hata Rayvanny atakuwa anaposti picha ambayo iko safi kapendeza, sio kama wewe Rayvanny sio hivyo. Tunamjua Rayvanny yule ambaye alikuja Nairobi. Umeona? Kwa hiyo sometimes ni technique za biashara za muziki uendelee kuongelewa.
Kwamba sasa mimi naenda sijatoa taarifa yoyote, tunafanyaje?
Na nimemwacha Paula. Kwa hiyo nifanye unafika hapo unavaa nguo za kazi.
Piko na vumbi. Huyu mwingine anasema kwamba sasa umemwachaje aende mwenyewe? Kwa sababu kwamba mlitaka aende naye, eti yeye kutembea na mimba kunachosha. Nasikiaga eti mlowahi kuzaa, je ni kweli?
Kutembea ukiwa mjamzito.
Ndio maana Rayvanny akaamua
Akaamua kumwacha. Mtoto anajisikia mnyonge mnyonge, anajisikia anatamani kula maembe hata kwenye ndege maembe anatoa Rayvanny. Kwa inabidi tulia mama, tutakuwa tunatafuta mwenyewe huku. Ila alisema kwamba amemmiss.
kamisi sana. Siku moja tu amefika tu leo akamisi na kumisi.
Ya wanaishi wote mazoea.
Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.